Niende live nifundishe hii jambo hata mwingine aweze kujua, kwa maana nimesikia niongee kuhusu habari ya hii jambo na watu wengi waweze kujua. Na wakaribisha wale ambao wanatazama, na Mungu apate kuwabariki. Na mkinipigia waweze kuelewa
We worship in spirit and in truth.
ulio naye. Na ukitembea na Mungu kama uko na hata saka kidogo, Mungu hataonekana maishani mwako. Kutembea na Mungu ni kuwa na uhakika na ule Mungu aliyo ndani yako, na hautaogopa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wamemuelewa Mungu. Ukimuelewa Mungu hakutakuwa na matatizo kwako. Umeondoa matatizo, kwa maana jambo lolote unaolitaka uko na uhakika litatendeka. Kuwa na Mungu ni kuwa na uhakika. Haubatishi, hatubatisi wakati ambaye tunamwabudu Kristo. Wakati ninasema Kristo ni Mungu, sibatisi. Najua Kristo ni Mungu na nina uhakika. Si niende mahali, nikifika mahali pengine niulize, na hii mambo ni ukweli ama ni uongo? Sasa ukiuliza hivyo umetoka, hauko katika ile laini ya Mungu, umeenda mahali pengine. Kwa sababu Mungu, Biblia inasema ya kwamba ukuwa na Mungu, yani ukiamini jambo bila ndauti yoyote, yatakuwa yako. Yanakuwa yako wakati umeamini na umeondoa ndauti ndani ya moyo wako. Hapo ndio Mungu anatenda. Na ukiwa na Mungu unajua utakaa starehe kubwa sana, hautasumbuka. Kwa sababu kuna mambo utajua, mambo kadhaa. Kuna mambo utakuwa naye na uhakika ukitembea. Jambo moja, watu wakikutukana utajua ni kawaida kutukanwa. Hautakuwa yani ukifikiria kama ni kitu hiyo maishani mwako. Mtu akikutukana kwanza unajua hiyo ni sehemu yako na una shida na hiyo. Ni kama mimi mtu akinitukana hiyo kitu hata kiingiagi kwa akili, kwa maana nimejua, nimehakikishiwa kitu itatendeka na sina shida na hiyo. Mtu akiongea mambo yangu sikuangi na shida na hiyo. Najua mimi kuna kitu niko naye ya maana ndiye anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Ukiona haupinga pingu na watu, hakuna mahali unaenda na hakuna hata kitu ya maana uko nayo katika maisha yako. Ukiona watu wanakupinga, unajua kuna wivu wanasikia na kuna vitu wanaona ndani yako. Kama upingwi, wewe ni bure. Kama hakuna kikao cha watu wanakaa wanakuchengenya mahali, ujue wewe hauna maana. Nani hapa aongeangi mambo ya Ruto? Nani hapa aongeangi mambo ya Raila? Lazima. Nani mhubiri ametokea Kenya mkubwa ambaye watu wote hawaongei mambo yake? Nani mtu yote ameinuliwa watu hawaongei mambo yake? Nani anajua mtu ako mashinani pale analima shamba na atokangi kwa shamba, nani anaongea mambo yake? Anakanga kwa shamba. Sasa zile muda watu wako naye karibu hapo wanajuanga atokangi kwa shamba, wanasema hii mtu atokangi, hata wacheni naye. Wachaneni naye, atokangi kwa shamba. Kwa hivyo watu wanaongea mambo yako kulingana na lebo yako. Kama hakuna lebo uko nayo, usiongee watu waongee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna jambo lile nataka tujue watu wa Mungu. Na kuambia hivyo.
Mwenyewe walimpinga na wakaongea na wakafanya lolote. Na huyo Kristo ndiye ametuita. Nataka kukuambia huyo Kristo ni Mungu aje, na ni Mungu aje alisulubishwa. Mungu alisulubishwa aje? Huyu Mungu alikuja, yaani Mungu wenu amesulubishwa. Na wakati alikuwa msalabani, mlikuwa mnaomba nani? Amekufa. Wakati alikuwa amekufa, mlikuwa mnaabudu nani? Huyo Mungu wenu wakati alikuwa kaburini, mlikuwa mnaabudu nani? Hii ndio jambo nataka kukujibu leo. Wache kuwa na mashaka katika moyo wako. Ujue uungu ni kusema nini na ubinadamu ni kusema nini. Usipojua uungu ni kusema nini na ujue ubinadamu ni kusema nini, utakuwa katika hali ya kuchanganyikiwa siku zote. Kwa maana hata huyo Mungu hautakuwa na uhakika naye. Utatembea naye ukisema, ukiambiwa saa nyingine unatishwa alikufa. Na ukweli huyu Mungu alikufa. Hai, unavunjika moyo. Kuna ile kitabu tumesoma. Inasema ya kwamba kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa na roho ni nini? Ni roho. Hii ni mambo mawili. Hii ni mambo mawili. Kuna kuzaliwa katika mwili na kuna vitu vya rohoni. Na vitu vya rohoni haviwezi kuwa vitu vya mwilini. Na vitu vya mwilini vina huduma yake, na rohoni vina huduma yao. Mungu si mwili. Mungu si nini? Mungu si mwili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alikufa, si Mungu alikufa, ni mwili ulifanya nini? Ni mwili ulikufa. Tujue Mungu ni nini. Leo tusomee katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 24.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 4:24 inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni nini? Mungu ni roho, na wanayemwabudu Mungu inawapasa wamwabudu katika roho na kweli. Sema amen. Sema amen. Na hakuna mahali wakati Yesu alikuwa msalabani, Yesu wakati alikuwa msalabani, na Biblia inasema alipofika mwisho, hakuna mahali Biblia inasema Yesu akakufa. Na kama unajua kuna mahali inasema Yesu akakufa, uniambie. Wakati alikuwa msalabani, Biblia inasema, unisomee mahali inasema na Yesu ilipofika saa 9 Yesu akakufa. Hakuna. Biblia inasema Yesu akatoa roho yake. Yesu akafanya nini? Akatoa roho kwa mwili, akaondoka kwa mwili. Tusomee, iko kwa Mathayo, iko kwa Luka, iko kwa Marko, iko kwa Yohana. Yesu akatoa roho yake. Kwa maana si Yesu aliyekufa, aliyekufa ni mwili, si Yesu. Yesu alitoa nini? Roho. Na roho ndiyo iliingia kwa Mariamu, na roho ndiyo Mungu. Tuelewe hii vitu wakati tunatembea na Mungu. Si tutembea na Mungu ni kama tunatembea na binadamu. Hatutembei na binadamu, tunatembea na Mungu ambaye aliyekuja kutuokoa. Achukue mwili, achukue mwili ausulubishe.
Yesu asifiwe.
Sasa watu Binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sikiza, sijui vile naweza kuambia kitu ukielewe wewe. Mungu akusaidie uelewe. Kwa sababu hii kitu usipofunuliwa na Roho, hata ningekuambia nitakuwa tu ni Roho wa Mungu akufunulie uelewe. Kwa maana wacha nikwambie, hii mwili uchungu unasikia wa mwili, usiniambie Mungu naye alikuwa anasikia uchungu na yeye ndiye ako na uwezo wa kutoa roho yake. Hebu tusomee.
Kitabu cha Mathayo 27 kuanzia mstari wa 50 inasema, naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake.
Yesu akianza kutoa, yani kupaza sauti yake kwa nguvu, akatoa roho yake. Nani alimtolea? Yohana 10, Yohana 10, ukiangalia katika Yohana 10 inatuambia Yesu akasema hakuna ananiondolea roho yangu. Ni mimi niko na uwezo wa kuiondoa na ni mimi niko na uwezo wa kuirudisha. Kwa hivyo hakuna aliyemuondolea roho. Si Mungu aliyemuondolea roho, kwa maana yeye ndiye Mungu. Roho ya Yesu haikuondolewa na mtu. Yesu akiisha kupaza sauti tena akaitoa roho yake, akaitoa kwa mwili.
Yesu asifiwe.
Na ukisoma katika maandiko inasema Roho Mtakatifu akaingia kwa Mariamu, mwili naye ikaumbwa, mtoto akatengenezwa. Mariamu kazi yake ni ya kuumba mwili, na Roho la Mungu naye alitoka mbinguni akatengeneza mwili wa kuweka msalabani ili hii mwili uchukue dhambi za wanadamu. Umepata hiyo Yohana 10? 10 10. 10 hapo si 10 10. 10 nafikiri ni 11 hapo. Sijui ni 11, sijui ni ngapi ile. Inasema hakuna mtu ananiondolea roho. Mimi ni mimi niko na uwezo wa kuondoa uhai wangu na niko na uwezo wa kurejesha. Hebu tusomee hiyo tena 18.
Inasema Yohana Mtakatifu 10 mstari wa 18, hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uwezo wa kuutoa tena.
Sasa Yesu hakuondolewa roho, hakukufa. Yesu hakukufa. Kwa maana mtu anayekufa ni mtu kama mimi nabahatisha nakuta nimekufa. Mimi sijui mahali hiyo mwili, hiyo roho imeenda ama vile imetengana na mwili. Yesu si hivyo. Yesu achanganyikiwi kama sisi wanadamu. Mtu akikufa leo ajui wakati wake wa kukufa, unakuta nimekufa. Na ndio kila mtu anakimbia kifo hapa. Na ndio Yesu alipokuwa na Petro, Petro akamwambia, Yesu akamwambia naenda kutolewa kwa mataifa na mimi naenda kukufa. Ai, Petro kwa sababu alikuwa anajua hivi vitu Yesu anaongea, anamwambia wewe hautakufa, kwa maana walikuwa wanajua kifo ni vitisho, ni ya kutisha mwanadamu. Sasa akamwambia wewe Bwana hutakufa. Yesu akamwambia wewe shetani rudi nyuma yangu. Wewe shetani rudi nyuma yangu. Kwa maana Yesu anajua mimi siendi, naenda kutoa roho yangu na nitairegesha tena. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona katika maandiko na katika Biblia inatuambia Yesu mambo mengi aliongea kwa mifano. Watu mambo mengi aliongea kwa mifano ili watu wakisikia wasielewe, wakiona wasione, wasije wakaelewa siri ya ufalme. Na wewe ukitembea wakati wowote.
Anayejua siri ya ufalme. Kwa maana mtu asipoelewa hii siri, kuna shida. Hakuna mahali ataenda. Yesu hapo amesema hakuna mtu, hebu turudie kitabu tena, hakuna mtu aniondoleaye uhai wangu. Mimi ninaye uwezo wa kutoa na kuuregeza tena. Ni kama leo wewe ujue mimi saa hii nijue hapa. Saa hii mimi nijue ya kwamba nikiwa hapa naweza kutoa uhai wangu, mwache kulialia hapa na tena ukuje. Mimi nitakuwa na shida na kifo. Mimi nitakuwa na shida na kifo. Sasa Yesu hakuwa na shida na kifo. Ni mademu walikuwa wanakuja hapo wanalia, Bwana tunakuli, amwambia wewe mama, ndililie na ulilie watoto wangu, achana na mimi. Kwa maana mama alikuwa amechanganyikiwa, alikuwa amechanganyikiwa ajui. Anamwambia Bwana tunakulilia, unalilia nani? Mimi ni mimi natoa uhai wangu na nitaregeza tena. Sasa watu wengi hawajui nguvu za Mungu. Na kama hujui nguvu za Mungu hautajua kutembea na Mungu. Lazima tujue nguvu za Mungu ili tuweze kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu akiwa mgonjwa, unajua mtu akiwa mgonjwa mara mingi anaanza kuota ndoto mbaya mbaya, akinyongwa, akiteremshwa katika shimo, yani akikuwa katika bonde, akiwa ni kama ameangi pale pale, kakamba kidogo amemshikilia. Sasa anaanza kuambia watu kama nitaenda hapo. Sasa kulingana ndoto imekuja, magonjwa naye ndio hiyo, unaota na watu waliyekufa. Sasa ile wasiwasi unaanza kuona ni kama sasa mimi siko kwa hii mwili. Watu ambaye wanajua Mungu wakai namna hiyo. Hata ukiota ndoto mbaya unajua kuna yule aliyetia roho ndani ya mwili na yeye ndiye ako na uwezo wa kuondoa roho ndani hapo. Si kubahatisha. Unakuwa huna wasiwasi. Na kitu moja ujue, kalenda yako hawezi kuibadilisha. Hawezi kubadilisha kalenda. Bili ilichorwa, story iliisha. Kwa maana hata mtu mwenye dhambi amepangiwa mwenye dhambi na akufe siku yake kama yafika ya uzee, amepangiwa. Kwa maana hakuna mtu hata mwenye dhambi asiyemtukuza Mungu. Hakuna mtu duniani aliyeumbwa na Mungu asiyemtukuza Mungu. Wacha nikuambie siri. Wewe unakaanga kanisani na hutaki kuokoka, hakuna shida, umewekwa kuwa hivyo. Na ndivyo Yesu anasema kanisa inakaa na kondoo na mbuzi. Sasa ni mbuzi, shida gani iko hapo sasa? Wewe ukiona mtu anakuona amesema uko na wazimu. Ukiona mtu yote amesema ile kanisa inakaanga ni ya matusi, ate wale watu wanakaanga hapa waacha wazimu. Elewa kanisa ni kusema nini? Hapa kuna magugu na kuna nini? Wewe ndio ukuyo utoe basi kama wewe ndio mwenye kanisa. Hata mimi pastor nisiapewa mimi nimeambiwa kaa na ngano na magugu na usitoe. Kwa hii kanisa huwezi kuniambia Pastor Kaibunga amekuja kuhubiria magugu hapa peke yake. Na magugu 50 hapo ngano. Na usiniambie kitu kingine. 20 ikiwa 20 iko hapo ndiko sawa. Wewe unachangaa unashika kichwa.